Nikifahamu wazi huwezi ukafanya kazi vizuri bila kuongea lugha moja na wale watu unaotaka kufanya nao kazi vizuri. Kipindi kile nilipokuwa TAMISEMI, nilikuwa nikifanya mikutano mingi sana na maafisa maendeleo ya jamii, waganga, idara za kilimo. Sasa nimekuja huku nikasema katika watu watekelezaji wa sera na sheria, sheria ya mazingira ya mwaka 2004 sura namba 20, maafisa mazingira kutoka mikoani na mamlaka za serikali za mitaa wakiwa frontline kule mbele, wao ndo watekelezaji wa sera kwa ukubwa zaidi. Nikaona bora nikutane nanyi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ndoto zangu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kukutana na ninyi. Pigeni makofi tafadhali. Lakini viongozi wangu, naomba niwaambie, hawa ndugu zangu hawa maafisa mazingira huwa hawana mtoko. Kule mawilayani anayesafiri ni DMO, anayesafiri mweka hazina katika kipindi cha bajeti, wanasafiri maafisa mipango, wanasafiri maafisa maendeleo ya jamii, wanasafiri mainjinia. Lakini hawa maafisa mazingira wengi hadi wanakuwa wahenga huko huko walipo. Nimefurahi sana niliposema nataka nikutane na maafisa mazingira mpaka kutoka kule Kakonko, walikuwa wanataniana wenyewe kwa wenyewe katika magurupu yao. Ni faraja kukutana kwa mara ya kwanza kwa lengo kubwa tubadilishane mawazo, lakini kubwa zaidi kupanga mikakati jinsi gani nchi yetu itasonga mbele katika utekelezaji wa sera yetu ya mazingira, na wakati mwingine kutoa ushauri katika swala zima tu ya sera yetu tunaweza kureview kwa pamoja. Na hapa sasa katika mijadala tutaondoka naye kwa siku zote hizi, lakini pia jinsi gani utekelezaji wa sheria zetu za mazingira na kanuni zetu tulizozitunga. Kwa hakika tulikuwa hatufanyi vizuri kwa kipindi kirefu, na kulikuwa na mismatch, tulikuwa na gap kati ya ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira na maafisa mazingira katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Wakati mwingine tulikuwa hatupati mafanikio makubwa kwa sababu wakati mwingine tulikuwa hatuna ile chain nzuri, na hata wakati mwingine chombo chetu tulichokipa dhamana kusimamia swala zima la mazingira, Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC, wakati mwingine kwa sababu inafanya kazi katika kanda, wakati mwingine kazi ikienda kule na maafisa mazingira kule chini inakuwa na changamoto kubwa katika utekelezaji wake. Ndio maana nikaona ni vyema tukutane kwa pamoja, kwanza tufahamiane, jambo la kwanza, lakini jambo la pili tupange mipango ya pamoja, jinsi gani tutaimarisha utendaji wa kazi za kimazingira katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, kwa sababu huku ndiyo nchi ilipo. Lengo kubwa tupate mafanikio katika nchi yetu. Tumewaita katika wiki hii muhimu. Tukumbuke tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku chache zilizopita, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge alitoa tamko rasmi ya siku wiki ya mazingira, ambayo hapa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete ulioko hapa Dodoma ndio kuna mabanda mbalimbali ambayo yanaonyesha teknolojia mbalimbali na shughuli mbalimbali za utunzaji na ulinzi wa mazingira. Na kama ninavyofahamu, toka dunia mwaka 1972 ilivyoweka ajenda mara moja ya pamoja ya mazingira kule mjini Stockholm nchini Sweden, Na kila mwaka ila inapofika tarehe 5 mwezi wa 6 huwa tunaadhimisha siku hii ya mazingira. Na mwaka huu kama tulivyopanga, siku ya mazingira inaadhimishwa hapa Dodoma katika eneo hili hili. Na tunafahamu kauli mbiu yetu ya taifa letu tuliyoamua mwaka huu ni kutumia nishati mbadala kuongoa mifumo ikolojia. Kauli mbiu hii, licha tupo katika semina maalum, mkutano maalum, lakini tuko katika wiki ya mazingira, tufahamu hilo. Na tufahamu hilo kwa sababu kama mnavyofahamu, ajenda ya mazingira ni ajenda muhimu sana. Na dunia sasa hivi inataabika kwa janga kubwa la mabadiliko ya tabia nchi. Katika maeneo mbalimbali mnaona taarifa inayojitokeza. Dunia sasa hivi imekumbwa na changamoto kubwa ya kimazingira. Maeneo mbalimbali hali imezidi kubadilika. Uharibifu wa misitu, misitu ile ya asili na hata misitu ya kupandwa inayochomwa moto. Ukienda maeneo kama Mufindi kule utakuta hata miti ya kupandwa mingine imechomwa moto. Na uharibifu wa aina mbalimbali umesababisha hali ya kimazingira kuwa mbaya sana katika maeneo mbalimbali. Ndio maana hata kiwango cha maji tunaambiwa maji ya bahari yameongezeka, kina cha maji ya bahari, maziwa yameongezeka. Ndio maana ukienda kule ziwa Victoria, ziwa Nyasa, ziwa Rukwa na Tanganyika, wataalamu wa bonde wanakwambia kiwango cha maji kimepanda juu maeneo mengine mpaka kufikia wastani wa mita 2. Hii ni changamoto kubwa sana. Lakini kama tunavyofahamu ni kwamba nchi yetu kila mwaka tunapoteza takribani ekari milioni 48. Ekari hizi zinazopotea maana yake yote ni uharibifu wa mazingira. Tuna kazi kubwa ya kufanya katika swala zima la kimazingira. Lakini katika maeneo yetu tujitathmini swala la uchafu maeneo ya mitaa yetu tunayoishi. Mamlaka za serikali za mitaa ambao wa maafisa mazingira mmepewa jukumu kusimamia katika eneo hilo. Karibuni mitaa yetu mingi sana mingine hairidhishi katika usafi wa mazingira. Hata pale miundombinu inapokuwepo, mfano uwepo wa madampo, maeneo mengine madampo hayatumiki vizuri. Lakini hata vile swala zima la maji taka, maeneo mengi mifumo ya maji taka haiko rafiki. Swala zima la usafi wa mifereji maeneo mbalimbali nayo haivutii. Lakini ajenda ya nyumba na familia moja moja katika uimarishaji wa mazingira katika maeneo ya makazi nayo haiko vizuri. Ndio maana hata mvua inaponyesha miundombinu mingi inaharibika, hasa mifereji, kwa sababu ya kutozingatia usafi wa kimazingira. Baadhi ya watu wengine wanachukua takataka na kuweka katika mifereji. Mvua inaponyesha mifereji ile inaziba kwa takataka, mito inafurika, maji yanatawanyika katika makazi. Ndio maana leo hata ukienda maeneo, kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam, jiji ya Dar es Salaam, utakuta bonde la Msimbazi pale chini, eneo la Jangwani, maji yanashindwa kupita katika daraja, bonde ile siltation imejaa, lakini mifereji mingine imeziba. Watu waliochoma mahindi wanachukua maganda ya mahindi wanatupa katika mifereji, inaenda inaziba katika mifereji yetu. Yote ni uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo tuna mambo makubwa sana kwa ujumla wake. Lakini ajenda ya upandaji wa miti, tumekuwa na utamaduni kila mwaka tunapanda miti, lakini hatutunzi miti. Maeneo mengi ninyi ni mashahidi, afua mbalimbali zilizokuwa za upandaji wa miti. Tujitathmini maeneo ambayo yalipandwa miti katika miaka mitatu, miaka minne. Tunajisifu tumepanda miti 1,500,000 kila mwaka. Nenda mwaka mwingine unaofuata, kahesabu miti inayoendelea kukua, inawezekana hata 100,000 haifiki. Kwa hiyo katika ajenda ya kimazingira tuna jambo kubwa la kufanya. Haya yote ya pamoja katika udhibiti wa taka ngumu na taka zingine, tuna kazi kubwa sana ya kufanya.
Ndiyo maana sheria ya mazingira ya mwaka 2004 ambayo imetuelekeza jinsi gani tutatunza mazingira yetu na kanuni zake zilizopitia mapitio mbalimbali, lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunalinda mazingira. Katika eneo hili nishukuru sana wenzetu wa NEMC kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya na kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa katika usimamizi wa mazingira. Ninajitahidi sana ndugu zangu, fanyeni hongereni sana sana. Katika utunzaji wa mazingira tuna mambo mengi ya kufanya. Maeneo mengine inawezekana tuna watu wa makusudi wanaharibu mazingira. Hili ni jukumu letu kusimamia. Ndio maana wizara yangu nikiwa nimepewa dhamana ya kuweza kuhakikisha nateua wale wakaguzi wa kimazingira, tunafanya hivyo. Ndio maana mpaka hivi sasa tuna wakaguzi wa kimazingira zaidi ya 500 ambao kazi yao ni kuhakikisha hawa wanafanya kazi ya kuhakikisha mazingira, na wao miongoni mwenu muko humu ndani. Dhamira yetu kubwa ni nini? Lazima kama nchi tuweze kutunza mazingira yetu kwa upana wake. Na kwa dhamana niliyopewa kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2004 ibara 182 kifungu kidogo cha 3, kifungu kidogo cha kwanza na cha pili, ambacho kile kinawezesha jinsi gani mimi kuweza kuteua maafisa mazingira, lakini kifungu cha 3 kinawezesha wale wakaguzi ambao wanaenda kufanya inspection jinsi gani wawe na mamlaka ya kutunza mazingira katika maeneo mbalimbali. Ndio maana leo katika semina hii tumeitana, jambo la kwanza, kuimarisha mahusiano baina ya ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira na maafisa mazingira katika mamlaka za serikali za mitaa na wale kutoka mikoani, kwa ajenda ya pamoja. Nchi yetu lazima isonge mbele katika usimamizi wa mazingira. Ndugu zangu wana mazingira, mkutano huu kwetu ni mkutano muhimu. Ninafahamu kuna mada mbalimbali na mada hizi zingine zinalenga katika ajenda ya uchumi. Uchumi huu ni kwamba uwekezaji wa aina yoyote katika nchi yetu hauwezi ukafanyika mpaka kuhakikisha watu wanapata kibali cha tathmini ya mazingira. Kibali kile ninyi mna mchango mkubwa wakati wadau consultant wanapofanya zile kuandika yale madokezo ya ushauri. Maafisa mazingira mliokuwa site mna input kubwa sana. Lakini katika swala zima maeneo mengine, kwa mfano wa taka ngumu, taka hatarishi, pale tunaposema katika chuma chakavu, mwenendo wa chuma chakavu kinakotoka mpaka kinaposafirishwa, jinsi gani maafisa mazingira katika maeneo mengine wanaweza wakashiriki katika swala zima la utunzaji wa mazingira, lakini na usimamizi wa zoezi hilo. Ndiyo maana hata nilipofanya kusaini kupitisha kanuni mpya za uboreshaji wa mazingira, tuliwataja nyinyi kwa mujibu wa kanuni katika kanuni zetu za sasa zilizoboreshwa. Maafisa mazingira katika mamlaka za serikali za mitaa mna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha sheria ya mazingira ya mwaka 2004 inasimamiwa vizuri. Ndugu zangu, leo hii nimewaita katika mkutano wa kazi na nimshukuru sana naibu waziri wa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Wizara ya TAMISEMI kwa ujumla wote, leo tukiwa kwa pamoja kuhakikisha wataalamu hawa mnakutana kubadilishana mawazo na kupanga mikakati nini tunaenda kufanya kwa ajili ya utekelezaji wa sera, usimamizi wa sera na utekelezaji wa sera na sheria za mazingira. Imani yangu mkutano huu utakuwa na matunda makubwa sana. Lakini ndugu zangu maafisa mazingira, naomba niwaambie, ninyi nimewaita hapa kwa dozi kubwa, sio dozi ya mahusiano peke yake. Nataka mkitokana hapa muwe mahiri sana. Mtapigwa dozi leo ya mahusiano na ushirikiano, lakini wenzetu wa NEMC ambao ni taasisi iko chini yangu itawapiga dozi katika swala zima la mambo makubwa ya kimazingira na mambo ya tathmini ya kimazingira. Naomba niwaandae katika hili. Kwa hiyo inawezekana mlivyokuja mtakuwa tofauti na nitavyoondoka. Imani yangu nataka muwe na maarifa mengi katika swala zima la usimamizi wa mazingira, na wengi nafahamu, wengine nyie toka mmetoka vyuoni hamjapata hata workshop kama hizi za mazingira. Hii ni fursa kubwa sana ya kujinoa na kuwa vizuri sana katika ajenda ya mazingira. Mazingira oye!
Lakini maafisa wangu nimewaandalia kongamano kesho, na nyinyi mtashiriki katika siku ya kongamano. Piga makofi tafadhali. Kongamano hili mtakutana na wabobezi mbalimbali wa kimazingira, mijadala mbalimbali ya mikakati na mambo ya kimazingira, mambo ya kisera, kubadilishana mawazo. Mtashiriki katika kongamano hilo. Lakini hali kadhalika kesho kutwa mtahudhuria vile vile katika kilele cha mazingira, siku ya mazingira, ambapo tutaenda kuzindua kampeni kabambe ambao haijawahi kutokea ndani ya Tanzania, na ninyi mumo. Katika kampeni hii, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ndo atakuwa mgeni rasmi. Kampeni itayoenda kuzinduliwa, ninyi ndo mtakuwa wasimamizi wakubwa huko site katika kampeni hii. Kwa hiyo tumewaita hapa kwa mambo mengi. Kampeni hiyo itaenda kuwa ni jambo kubwa ambalo halijawahi kutokea toka tunapata uhuru ndani ya Tanzania. Nilifanya hivyo maana yake nini? Nataka maafisa mazingira sasa watumike na wafanye kazi. Nataka nione maafisa mazingira wawe wanafanya kazi. Leo hii maafisa mazingira wako underutilized, hamtumiki. Afisa mazingira kutumika sana tu utamkuta yuko dampo pale basi. Yaani afisa mazingira anaonekana kazi yake ni kukaa dampo basi. Yule mwenzangu wa Moshi yuko wapi? Afisa mazingira kutoka Moshi. Utamkuta yuko dampo pale Moshi. Yule wa Arusha yuko wapi? Mzee pale utakuta taka pale, yani taka zinanuka kile chips kuku anakula hapo hapo. Yaani tumeonekana ni hapana, tunataka maafisa mazingira watumike sasa. Hiyo iwe ni miongoni mwa kazi zetu. Kwa hiyo mkutano huu una mambo mengi. Katika kampeni yetu hii, lengo letu ni kuona kwamba maafisa mazingira sasa wanathaminika na wanaaminika katika maeneo yao. Tumekutana na wadau, kikao cha wadau tarehe 27. Tuna NGOs nyingi ndani ya nchi yetu zinafanya ajenda za mazingira. Tunataka sasa wende wakafanye na maafisa mazingira katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Tumewaelekeza point person wa katika maeneo yetu ni maafisa mazingira. Anapoenda kufanya kazi yake, kwanza kabla ya kazi yote akutane na afisa mazingira katika eneo husika. Na tunatarajia ofisi ya makamu wa rais ipate ripoti ya utekelezaji wa kazi mbalimbali za kimazingira katika maeneo mbalimbali. Lakini katika kampeni hii ya mazingira tunaenda kushindanisha mikoa. Mikoa 26, tunataka tuone mkoa gani umekuwa mkoa bora katika utunzaji wa mazingira. Tutaenda kushindanisha wilaya, tunaenda kushindanisha majiji, halmashauri za miji mpaka mtaa. Katika kampeni hii kabambe haachwi mtu. Katika maeneo yenu ya mikoa na mamlaka serikali za mitaa mna viwanda. Tunaenda kuvishindanisha viwanda, kiwanda gani bora katika Tanzania. Tunaenda kushindanisha mashule, shule gani ni bora katika Tanzania ya msingi iliyotunza mazingira zaidi. Tunaenda kushindanisha vyuo vikuu, shule za sekondari, vyuo vya kati, vituo vya afya, zahanati, hospitali za mikoa, hospitali za wilaya, migodi, hoteli, guest house, madampo, mifumo ya maji taka, masoko, viwanja vya ndege, stendi za mabasi, vyote tunavyoenda kushindanisha. Ninyi maafisa mazingira ndio jicho letu kuona mnaenda kukagua maeneo hayo. Kwa hiyo mtakuwa bize sana ndugu zangu. Na hili katibu mkuu, naomba nikwambie, mkoa utaokuwa bora ule utakaoshinda na halmashauri itakayoshinda, aidha ya jiji likishinda, hawa tuwatoe tuwapeleke sehemu maalum wakapumzike kwanza. Tutatengeneza.
Katibu mkuu ukisema hata kama OC yako ikikwama, mimi niko tayari niwapeleke kwa gharama yangu hata Nyerere National Park, wende wakapumzike siku moja pale. Tuone thamani ya maafisa mazingira. Kwa hiyo hii kampeni kabambe tunawategemea sana ndugu zangu, kuhakikisha tunaenda kuisimamia vizuri kampeni hii kabambe ya kimazingira. Kama nilivyosema awali, leo huu mkutano wa leo una mambo mengi, na mkutano leo huu ni mkutano wa kazi. Utakaa, nadhani ratiba inasema mpaka saa 12 jioni, ni kwa sababu leo tuna mambo makubwa ya kuweza kufanya. Naomba ndugu zangu mjiandae kupata maelekezo kutoka kwa wataalamu na kubadilishana mawazo. Lengo kubwa ni kwamba mkutano uwe na faida kubwa. Kama nilivyosema, mtakuwepo hapa mpaka siku ya kilele kwa ajili ya ajenda muhimu zitazokuwa zinaendelea leo, kesho na kesho kutwa. Imani yangu ninyi mkitoka hapa, mlivyokuja mtakuwa tofauti na mtavyoondoka. Na wengi naona sura zenu leo zimenyooka nyooka sana. Tuseme ukweli, mimi nimenifurahisha sana hivi. Katibu mkuu, limenifurahisha sana. Nimemuona afisa mazingira wangu kutoka Nanyamba. Simama kwanza watu wakuone. Yule kutoka Nanyamba, leo yuko hapa. Wewe unafanya mchezo kutoka Nanyamba mpaka Dodoma, unafanya mchezo? Nimemwona afisa mazingira wangu kutoka Nyasa. Yuko wapi yule wa Nyasa? Nyasa hayupo. Dr. Komba, watu wako wa Nyasa hawajafika hapa, japokuwa walipendelea Nyasa, hawajafika hapa. Tuungane pamoja katika ajenda ya usimamizi wa mazingira, na ninyi mkiwa ndio wasimamizi wakubwa kule saiti. Baada ya mafunzo haya tukirudi kule saiti, baada ya maelekezo yote tukirudi katika mikoa yetu, twende tukasimamia sheria na kanuni za mazingira ndani ya nchi yetu. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana.